Kwanza kabisa kwa majina naitwa Gabriel Landa, mimi ni mwenyekiti wa Twende Butiama. Ni klabu ya baiskeli ambayo inasimamia msafara wa baiskeli kuanzia Dar es Salaam mpaka Butiama. Awali ya yote kwanza nitambulishe uwepo wa rais wa chama cha baiskeli Tanzania, ndugu Godfrey Jackson Mhagama. Lakini pia kuna wadau wengine ambao tunashirikiana nao katika misafara. Tuna mwakilishi kutoka IPP ambayo ni ITV na Radio 1. Lakini tuna wawakilishi wengine ambao tutashirikiana nao katika msafara ambao ni Afya Checkers ambao nao tutashirikiana katika msafara huu. Lakini pia washiriki wa Twende Butiama, washiriki wa baiskeli kutoka klabu mbalimbali, Cycling Lovers, Shining Empire, Pedo TZ na wengine ambao nitawataja hapo baadaye. Ndugu waandishi wa habari, kama ambavyo imeelezwa, lengo la hafla hii ni ufunguzi wa msafara wetu au kutambulisha msafara wetu wa Twende Butiama ambao tutauanza Oktoba mosi 2023. Na kama ilivyosemwa hapo awali, lengo la msafara huu ni kumwenzi baba wa taifa kwa vitendo. Tunamwenzi baba wa taifa wa vitendo kwa kujaribu kuishi zile falsafa za baba wa taifa ambazo zilikuwa katika masuala mbalimbali. Wengi tunafahamu baba wa taifa ndio muasisi wa umoja, uzalendo, mshikamano. Lakini pia baba wa taifa alikuwa na falsafa ya maendeleo ya kijamii na kiuchumi ambayo yanalenga katika masuala mbalimbali ya elimu, afya, lakini kubwa zaidi katika ile kampeni yake aliyokuwa akipambana kipindi hicho ambayo bado inaendelezwa na serikali zetu ya kupambana na maadui watatu wa maendeleo ambao ni ujinga, umaskini na maradhi. Ikiwa ni mwaka wa 5 sasa tangu tulipoanza msafara mwaka 2019, msafara huu tumekuwa tukiuanzia Msasani Dar es Salaam, ambapo ni makazi ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na kuhitimishwa kijijini kwake Mwitongo Butiama ambako alizaliwa, lakini ndio mahali ambapo alipumzishwa. Kama nilivyosema, Twende Butiama imekuwa inatekeleza kampeni mbalimbali. Moja ni katika kuboresha elimu ambapo tumekuwa tukichangisha madawati kutoka kwa wadau mbalimbali, ambapo hadi kufikia mwaka jana tumeweza kufikia shule zinazofikia 6 katika mikoa ya Pwani, Dodoma na mkoa wa Mara. Lakini pia tumekuwa tukiendesha kampeni ya utunzaji wa mazingira kupitia kampeni ya miti kwa umri, kampeni ambayo tulizindua mwaka 2019 na Rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete pale Makmal Hotel, ambapo lengo la kampeni hii ni kupanda miti kadri ya umri wako, kwamba unapanda miti kama birthday yako ni miaka kadhaa, badala ya kumwagiana maji basi yale maji unayatumia kwenda kumwagilia hiyo miti. Kwa hiyo kama una miaka 20 unatimiza miaka 20, basi unatakiwa upande miaka 20. Na kupitia kampeni hiyo tumeweza kufikisha miti inayofikia 53,000. Na nitambue uwepo wa moja ya waasisi wa kampeni hii, Brigedia mstaafu Kemwaga, naomba asimame kidogo, ambaye yeye ni waasisi ambao tumekuwa tukishirikiana nao katika hii kampeni ya upandaji wa miti. Na hii miti ukiachana na hiyo ya miti kwa umri, tumekuwa pia tukipanda katika mashule, katika zahanati na katika vituo mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini. Kama nilivyosema kwamba msafara wetu huwa tunaanzia Dar es Salaam mpaka Butiama, na umekuwa ukishirikisha waendesha baiskeli kutoka katika mikoa mbalimbali, na tumekuwa tukipata washiriki kutoka Tanzania bara lakini pia na Tanzania visiwani.
Na tumekuwa pia tukipata washiriki wa rika mbalimbali, kuna wazee, tuna wazee wa miaka 70, lakini tuna watoto wadogo wa miaka chini ya 10 ambao wote wamekuwa wanashiriki katika msafara huu. Lakini kubwa zaidi tumekuwa pia tukipata akina mama ambao nao wamekuwa wakishirikiana pamoja nasi. Kwa wastani huwa tunakuwa na washiriki wasiopungua 100 kwa kila mwaka, na pia tumekuwa tukipata washiriki wale wanaoingia katikati ya msafara, lakini kwa sababu za kupata nafasi wamekuwa wakiendesha vipande vifupi. Lakini mpaka kufikia mwaka huu ni takribani waendesha baiskeli zaidi ya 1000 wameweza kushiriki msafara huu wa Twende Butiama. Kama nilivyosema, tunaanza msafara wetu Oktoba mosi, tukiwa na washiriki wasiopungua 100. Mpaka sasa hivi waliojiandikisha wamefikia 72, lakini tunategemea wataendelea kujiandikisha wengi zaidi, na siku ya ufunguzi tutafungua pale pale kwa Mwalimu, wengi tunafahamu kama Msasani kwa Mwalimu. Na tutaendelea na kampeni zetu za kuchangia madawati, lakini pia upandaji wa miti. Lakini kubwa zaidi ni kutokana na msaada ambao tumeupata kutoka kwa ufadhili wa Vodacom, ambapo tutaweza kufikia shule nyingi zaidi, lakini pia kuweza kuboresha pia masuala ya elimu, ambapo kuna vifaa tiba mbalimbali vitatolewa katika shule, katika hospitali ya wilaya ya Butiama. Vile vile nia yetu ni kuendeleza mchezo wa baiskeli. Kama tunavyofahamu kwamba michezo ni afya, lakini michezo pia ni ajira, na baiskeli ni moja ya michezo. Kwa hiyo tutaendelea kuhamasisha maendeleo ya michezo kama ambavyo tunaona majirani zetu mchezo umeshakuwa juu sana, nchi za Rwanda, Kenya, na sisi tunatamani siku moja tuweze kuwa na mashindano makubwa ya baiskeli kama ambavyo tunasikia Tour de France, La Vuelta, Giro d'Italia. Kwa hiyo nia yetu ni kuendelea kushirikiana na CHABATA ili kuweza kuibua vipaji mbalimbali ambavyo mwisho wa siku vitaweza kuleta picha nzuri kwa nchi yetu, hasa katika mchezo wa baiskeli. Ndugu waandishi wa habari, kwa nafasi ya kipekee kama nilivyosema, tunawashukuru kampuni ya mawasiliano ya Vodacom kupitia Vodacom Foundation kwa kuwa mfadhili mkuu wa msafara huu wa Twende Butiama mwaka 2023. Ni matumaini yetu kwamba sauti ya kumwenzi baba wa taifa itawafikia na kuwagusa Watanzania wengi na kuwa chachu katika kuenzi tunu zilizoasisiwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ikiwa ni pamoja na kudumisha amani, umoja, uzalendo, mshikamano na upendo. Pia shukrani zetu ni kwa wadau na makampuni yaliyojitokeza ambayo yataendelea kujitokeza kufanikisha, lakini kwa pamoja tuna kampuni kama za Afroil, ABC Bicycle Company, Davelo, Macmalo Hotel, Shining Empire pamoja na ITV. Pia tunatoa shukrani kwa ninyi waandishi wa habari ambao mmekuwa mstari wa mbele kurusha matangazo ya msafara kwa miaka yote mitano ambayo tumekuwa tukishiriki kwa kilomita zote 1500 kuanzia Dar es Salaam hadi Butiama. Na mwisho tunatoa shukrani kwa Chama cha Baiskeli Tanzania CHABATA kwa kuwa karibu nasi na kuwa walezi wetu tangu tulipoanza miaka mitano iliyopita. Tunawashukuru washiriki na waendesha baiskeli wote walioanza kujiandikisha na wale ambao wamekwisha shiriki miaka mingine, na pia kutoa wito wa kushiriki msafara wetu wa Butiama mwaka huu. Washiriki hawa wamekuwa wakitoka katika klabu mbalimbali kama nilivyosema hapo awali, Cycling Lovers, Davelo Cycling, Cycling Brothers, Team Matambu na Shining Empire za Dar es Salaam, lakini pia tuna Uluguru Cycling ya Morogoro, Pedo TZ na Shifters ya Arusha, Green City Cycling ya Mbeya na Masimo Cycling ya Dodoma. Tunaendelea kuwakaribisha wale ambao hawajajiandikisha kufanya hivyo mapema.
Mwisho kabisa tunawashukuru Jeshi la Polisi Tanzania kwa kuendelea kutoa ulinzi na usalama barabarani kwa washiriki wa msafara. Pia tunawashukuru serikali na taasisi zake kwa kuendelea kusaidia mafanikio ya msafara huu kuanzia Wizara za Maliasili na Utalii, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na taasisi mbalimbali ambao kwa pamoja wamekuwa wakitoa misaada ya hali na mali katika kufanikisha msafara huu. Kama nilivyokwisha kusema, michango ya madawati itaendelea na tunaendelea kuwakaribisha Watanzania wote kuchangia. Tumeshakuwa na wanaweza kuchangia kupitia lipa namba 54 83 45 4 ambayo ni lipa namba ya Twende Butiama Bicycle Club. Ndugu waandishi wa habari, tunawatakieni kila laheri katika kazi zenu za ujenzi wa taifa, na tunatumaini kwamba ujumbe huu wa msafara wa baiskeli utakuwa ni chachu kwenu na kwa Watanzania katika kudumisha amani, upendo, mshikamano na uzalendo kwa nchi yetu ya Tanzania na kuwa mfano kwa Afrika lakini pia kwa dunia nzima. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Kazi iendelee. Asanteni sana.
Naomba lipa namba tena.
Nasema?
Onyesha lipa namba tena. Watu kuziba sura. Usizibe sura yako kwenye usizibe sura ya.
Usizibe sura, shusha chini kidogo.
Thank you.
Waandishi wa habari, kwa sababu miaka yote ambayo tumekuwa tunafanya hii shughuli tumekuwa na uhusiano mzuri sana na ndugu zetu nyinyi, na kwa kweli bila nyinyi tungeonekana, lakini tusingeonekana kwa kiwango ambacho tunaonekana sasa. Nikirudi kwa upande wa Vodacom Foundation, natamani kutokwa machozi kwa sababu ni furaha kubwa kupata wadhamini kwenye shughuli hii ambayo miaka yote aliyeianzisha ndugu yetu Landa alikuwa anateseka sana na wasaidizi wake kuifanya. Kwa kweli tunawashukuruni sana Vodacom Foundation kwa kuliona hilo na kiwango ambacho mmeeleza kwamba kitakweko. Ndugu zangu, Tanzania yote tunaelewa umuhimu na jambo alilolifanya baba wa taifa. Kwa hiyo singependa kuyasema mengi, sifa zake wote tunazijua, lakini chama cha baiskeli Tanzania tunatambua hilo na tunasema tena na tutakuwa tunalisema daima kwamba tudumishe aliyoyafanya Mwalimu kwa vitendo kama ndugu zetu wa Twende Butiama wanavyosema. Mimi sintakuwa na mengi ya kuongea, lakini nitoe mwito kwa watu wote wanaotumia baiskeli Tanzania. Matumizi ya baiskeli ni mengi, na katika vyombo vyote vinavyotumika duniani nipende tu kuiweka wazi kwamba chombo cha baiskeli kimetajwa na wasimamizi wa mazingira duniani kwamba ni chombo rafiki mkubwa wa mazingira. Kwa hiyo nafikiri hapo lazima tujivunie, na tunaomba watu wa habari muendelee kuwatangazia watu kwamba chombo cha baiskeli kimetangazwa kwamba ndicho chombo rafiki mkubwa wa mazingira duniani, kwa sababu anafanya kazi ambazo magari yanafanya, vyombo vingine vinavyotumia mafuta vinafanya, lakini yeye hana uchafuzi wa aina yoyote zaidi ya kutengeneza afya za watumiaji. Na napenda kutoa mwito kwa serikali kwamba tunaomba watupe jicho kubwa sana kwenye baiskeli, kwa sababu baiskeli inapunguza matumizi ya madawa mahospitalini kwa gharama kubwa sana. Afya za waendesha baiskeli zinaboreka na inapunguza uendaji wa mahospitalini. Kwa hiyo tunaomba serikali ilitambue hili kama ambavyo wana mazingira wa dunia wanavyoitambua kwamba baiskeli ni rafiki mkubwa wa mazingira. Kwa msafara huu kwa mwaka huu, nitoe mwito kwa wote ambao wangependa kushiriki. Tunawakaribisha na tunaomba na tunatarajia pia kwamba msafara wa mwaka huu utavunja rekodi ya washiriki kutokana na ukweli ulio wazi, uwepo wa Vodacom Foundation.
Kwa kusema hayo, napenda niwashukuru wote na hasa hasa waandishi wa habari. Asanteni sana.